Ni katika kijiji cha Ngini kilichoko Boni Forest ambapo wakazi wanaililia serikali kuwajengea shule ili vijana wao wapate kusoma. Licha ya kuwa wapiga kura, wakazi hawa wanasema kwamba serikali kuu na ile ya kaunti imewasahau na hawapati huduma kama wananchi wengine. Hivi basi wanaililia serikali kuwakumbuka na kuwasaidia vijana wao ambao ndio tegemeo lao la kesho. Katika mahojiano yangu na wakazi hawa, walisema wanapitia wakati mgumu na shida tofauti tofauti, na yafuatayo ndiyo matakwa yao kupitia kwa serikali kuu na ile ya kaunti.
Okay, kwa majina naitwa Abdi Athman kutoka hapa mjini. Shida yetu ambayo tunapitia changamoto nyingi ni hiyo ya shule, maji. Na sisi ni wakulima, lakini sometime huwa ukulima uko na shida, ukienda baharini ni shida hivyo hivyo. Kwa hivyo serikali tunaomba pia itusaidie msaada kwa upande wa chakula, shule pia ije tusaidie itujengee shule kuanzia class 1 mpaka 8 na itusimamie na walimu ambao watawalipia wao serikali. Tulikuwa tunataka kama wataanza chumba cha kwanza class 1, 2, 3 pia kwetu ni bora kwa sababu tuko chini sana kuhusu upande wa masomo. Na sisi wenyewe wengine hatukusoma na so mtoto wetu aje asisome, hapana, hiyo haiwezekani. Kwa sababu hiyo pochi inastahili watoto walosoma na wa hapa hapa Lamu County.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi mzee Umari Shahali Wangini.
Kilio ni gani?
Kilio chetu cha kwanza ni cha maji. Kilio cha kwanza ni cha maji. Kilio cha pili ni cha kusoma, vijana wetu hawasomi.
Nyamaza.
Kilio cha pili ni cha vijana wetu hawasomi sababu hakuna shule, hawapati kuendelea na kusoma. Tumejaribu kutatawanya vijana, tumepeka kula pahali, lakini huona ni ugumu na shida nyingi. Na kilio kingineche hakuna hospitali. Kilio kingineche kukitokea misaada ambayo kusaidiwa kama hapa, hatuna ndia, barabara ni chafu, ni mbaya. Sababu tunataka zile barabara yapo kwamba tusaidiwe kidogo, ipanuliwe panuliwe, wenye kuingia katiti wawe na nafuu ya kuingia. Kilio cha chachu tumetimbiwa majabia, bado mvua hazianyesha, tuko katika shida ya ule ule.
Tumeitwa mara nyingi sana, tumeambiwa kwa tutajengewa shule, lakini mpaka saa hii hakuna mafanikio yoyote ya shule. Watoto wanasoma madrasa tu peke yake, hawana elimu yoyote hapo, wanakaa tu watoto.
Na
Na pia vile vile walikuja wengi kama ni wakubwa pia wa serikali walikuja kwa aina mbalimbali, wakubwa walikuja, wana chifu mwenyewe pia akaja akasema kuwa atatusaidia pia, lakini pia hatujafanikiwa mpaka saa hii.